Kale, Agano la Kale, kitabu kile cha Samueli wa Pili. Samueli wa Pili mlango ni ule wa 9 mstari wa 9 hadi wa 13. Samueli wa Pili mlango ni ule wa 9 hadi ule wa 13. Katika jina la Yesu nitawatangulia kusoma. Wapendwa, katika jina la Yesu nitawatangulia kusoma. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yalikuwa ya Sauli na ya mtumwa wa Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlisha nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme ulivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mungu mwenyewe. Ukisoma Waefeso mlango ule wa 3:17, neno linasema Kristo akae moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina la msingi katika upendo. Kristo hakai mahali pasipo na upendo. Na kwa hiyo unaweza ukawa Mkristo kwa umri wako ulio nao, lakini upendo wako kama hauko kwenye msingi wa Kristo, bado upendo wako unawalakini. Na ndio maana ya hiki kichwa, upendo wetu unatakiwa uwe katika kuwajali wengine. Wapendwa wa Kristo, yeye aliyetupenda au anayependa anamjua Mungu, na Mungu ni pendo. Kwa mfano, wimbo namba 301 utaimba leo kwenye sala ya jioni, na kama mtoto wako haufahamu mfundishe. Haleluya! Katekisimu ukisoma pale nje inasema kila Mkristo awafundishe wa nyumbani kwake haya yapi? Amri 10 za Mungu ambazo zinataja kila aina ya jambo. Kuiba, amri inakataza. Kuwa na miungu mingine, amri inakataza. Kuzini, amri inakataza. Kutokufanya kazi, amri inakataza. Kwa hiyo amri hizi ndio shina la upendo na ndio msingi wa kuwafundisha watoto wetu. Vinginevyo ni shida. Watoto wajaze, waweke amri za Mungu ndani ya mioyo yao. Mtoto ulipompeleka kubatizwa, kuna kitu ulichokifanya kwa niaba yake, kwa sababu kanisa letu lina utaratibu wa kubatiza watoto wadogo. Wewe ukasimama ukakiri, mimi namkataa shetani na kazi zake zote. Wewe hapo ulikiri. Ni kweli umemkataa shetani na kazi zake zote? Mbona kuna vikazikazi vya ajabu ajabu vinavyoonekana katika jamii, vinatoka wapi? Mbona hata wewe ni Mkristo ukimjali mwingine unapenda aje kwako kwa magoti kukuambia asante? Asipokuambia asante ni wimbo, tatunga wimbo kwenye lile eneo. Huyu usione hivi, huyu usione hivi, asione hivi nini? Asione nini? Mungu amemweka pale alipomweka, na wewe akakuweka. Wewe umwakilishe Mungu kwa kumjali kama Mkristo. Umwakilishe Mungu ukimfundisha kama Mkristo. Kristo amekufundisha wewe, na wewe utoke ufundishe wengine, sio kuadabisha wengine. Wakristo tumekuwa mafundi wa kuadabisha, wa kutoa adhabu, lakini neno la Mungu linasema hukumu sio kazi yako wewe. Kwa nini? Sisi tuna hukumu za ajabu ajabu nyingi ambazo yani hata hazina kichwa wala miguu hazina. Ndio maana Mungu alilijua hili, kwa nikiachia tu hukumu. Kwa hiyo hata hukumu tunazowahukumu wazazi wa mafamilia zetu kule nyumbani, yawezekana hizi hukumu pia hazina mashiko, kwa sababu yawezekana sababu ya hizi hukumu ni wewe. Mfano, wewe baba hauko kwenye nafasi yako nyumbani, kikaharibika kitu kule nyumbani, hukumu inakudai wewe. Ungekaa katika nafasi yako, mama ukakaa katika nafasi yako, mtoto ukamweka katika nafasi yake, house girl anayekusaidia ukamweka kwenye nafasi yake, na sio nafasi ya mume wako umpe house girl au umpe. Kosa kubwa. Na kama ulishafanya hivyo, utubu. Tubu. Ana mipaka Inawezekana mikono ya unyang'anyi iko katikati ya familia zetu, lakini sisi tunafikiri tuko salama. Mkono wa unyang'anyi ni mkono wa kiibilisi, shughuli za kiibilisi, shughuli zisizompendeza Mungu wetu, shughuli za kutokukaa katika neno la Mungu, shughuli zisizoongozwa na amri ya Mungu. Upendo. Leo hii ukisikiliza katika familia zetu kuna kilio kikubwa kuhusu familia, lakini kilio kikubwa kuhusu ndoa. Ndoa. Siku moja nikawaambia, kama hujafikia umri wa kuingia hatua fulani, iache hiyo hatua, waingie ambao wamefikia. Haleluya. Usirukie rukie hatua ambazo wakati mwingine ukizifika zinakuwa kubwa kuliko wewe uliyeingia huko. Wakati mwingine umeingia mahali ambapo hukupaandaa sawa sawa. Wakati mwingine tukasema watoto wa mitaani, akina Salome, akina Maria. Kuna mtaa unaozaa mtoto. Nawauliza, kuna mitaa, kuna jumuiya huko kwetu. Kuna jumuiya inazaa leo, nakwambia mtoto huyu jumuiya imezaa. Yupo? Yupo. Kwa hiyo kama kuna watoto wa mitaani, kuna wazazi wa mitaani pia, na wao ndio wamekuwa chanzo cha watoto wa mitaani. Sasa wito wa kuwajali wengine katika Kristo ni namna gani? Toka kukua kwako umekuwa ukilinda, umekuwa ukijali thamani ya Ukristo ulio nao, lakini na wanaotokea mbele yako wanaohitaji kuwa Wakristo na wamwakilishe Kristo ni wangapi umewasaidia kwa maisha yako bila hata kuongea, ukawasaidia kwa maisha yako unayoishi? Wapendwa wa Kristo, amri iliyo kuu Yesu anasema ni kuwapenda wengine kuliko unavyoipenda nafsi yako. Na hii kila siku nahisi katika ungamo tunaisema. Hivi ni kweli au tunaimba tu? Maana kuna nyimbo nyingine hazina chorus, unaimba tu. Hazina ngoma, hazina vyombo, hazina hivyo, unaimba tu. Kwa sasa imekuwa kama mazoea ya wimbo usio na mpiga vyombo, wimbo usio na mpiga ala yoyote ile ya kunogesha wimbo. Tunaziimba tu nyimbo. Siku zinaenda, uzee unakuja. Kinachotokea katika uzee wetu, tunaacha Wakristo mapooza, na wakati kwetu haijatajwa kuzaa mapooza hata siku moja. Leo hii ndani mwako unapokuwa na mtoto hawezi kutandika kitanda, wewe unasema ni mtoto. Unategemea nini? Unategemea nini? Leo hii unapomlea mtoto, Mungu kakupa na viungo vyote vyote anavyo. Huku tumeona aliyekuwa na kasoro kilema, huku huyu hatuwezi kusema, lakini huku juu waliokuwa Mimi kama mimi mzazi, yaani mtu asiniletee ujinga ujinga wa namna ya kumtafuta Mungu wangu. Kweli umelala ndani kwangu, Jumatatu sikuamshi mpaka Ijumaa sikuamshi. Jumamosi siku ya jumuiya mimi nianze kuja kukuamsha kweli? Inaingia akilini wazazi? Wazazi, sasa mbona tena mnanyamaza? Ni sahihi au si sahihi? Sasa mbona mnafanya kama sio sahihi? Mnapowaacha huko nyumbani, nyie mnaenda jumuiya, mnategemea nini? Leo na kesho wewe hautakuja jumuiya. Nani atakayeshika hiyo nafasi yako katika kanisa? Inashikwa na nani? Maana unampenda. Huu ni wakati wa kupumzika. Kaa. Dogo, dogo pumzika. Dogo mzee mzima. Hapo acheni na majina mnayowapa ya sifa sifa za ajabu ajabu. Wewe sisi wakifika pale toharani kwamba nyie sio watoto tena. Tena semeni. Nyie sio, alafu walipo sisi si watoto tena hivyo hivyo. Na wewe kule nyumbani muonyeshe kwamba wewe sio mtoto tena wa kuokota visoda. Wewe sio mtoto tena wa kukaa unanyosha miguu, unaanza kuchezea vijiti vijiti. Wewe muambie. Sasa wale wengine wanaanza kuwasaidia na mamidomo. Hapo mpenda. Yaani mngejua. Niwaambie mngejua, nyinyi mnacheka lakini mngejua mnachosababisha. Najua ninyi mko sawa. Haleluya. Ninyi mko super, jipongezeni. Mko super, piga makofi kwa ninyi kuwa super. Wengine hawajapiga kwa sababu kwa kweli hawako super. Na mimi nikiwa mmoja wao. Kwa kweli. Naomba wapendwa, weka ratiba nyumbani kwako. Kama ilivyo ratiba ya shule, hakuna mtoto anayekosa, basi na jumuiya hakikisha mtoto hakosi, kipo kitu anachopokea pale. Ukienda kwenye ibada, usimwache ndani amelala. Mzazi mmoja akasema, mimi nilipotoka niliwaamsha, nikaacha wanajiandaa. Nikaja huku kanisani nimewaangalia hawapo. Unafikiri wana shida? Yaani watoto wetu wa sasa hivi kukuzidi akili ni dakika tu. Yaani akizungukia hapo hujui. Kwa hiyo usimwache, unamwacha wa nini? Mwambie twende kanisani. Tukitoka kanisani njoo utakuja kulala. Mwambie tu hivyo. Sasa akishaamka akija kanisani, kile atakachokifanya kanisani hakitamfanya alale. Haleluya wa Kristo. Wapendwa wa Kristo, Wa Kristo nyie wa Kristo, mnaomwakilisha Kristo, tuache mambo ambayo yamepitwa na wakati. Tutafute mambo yaliyo katika wakati. Mungu ni pendo. Mungu anawapenda wale wanaompenda kwa moyo, wanaomtafuta kwa bidii. Wewe bidii yako iko wapi? Hebu jifikirie visekunde tu. Bidii yako wewe umeiweka wapi? Mbona unapita walioangukia kwenye wanyang'anyi? Mbona wengine wako ndani mwako wanalia, umo umo ndani, huwezi kuwasaidia? Wapendwa wa Kristo, pamoja na mimi tuko kwenye ulimwengu ambao usipochangamka kwa staili ya binafsi ya aina yake, wapendwa, ni kweli tutafaidi baadhi ya mambo, lakini kuna mengine yale halisia hasa ya maisha itakuwa shida. Naomba kuanzia leo binti yako nyumbani asifanye usafi na mopu, asifagie na ufagio mrefu. Tena ikiwezekana, kama una mti unaofaa kufagia, hebu mwambie vunja fyagio pale. Hujui leo na kesho binti yako anaishia wapi, si ndio? Jamani, si ndio? Mbona mnaniangalia kwa huruma? Sio mimi nasema, ni Mungu anasema. Unapokaa na binti wanasema muandae kama mwenye nyumba siku chache zijazo. Ukiwa na kijana wa kiume hivyo hivyo. Sasa atakuwa kwenye nyumba yake, anaingia na limovu ndani, kila kitu kiko ndani, si anavunja vunja vyote. Movu inaweza kuingia chumbani ikaacha salama. Na wauliza nyie wamama mnaniangalia kwa huruma. Haya Wazima na ndevu wanashinda kwenye vijiwe na nyinyi mnawaadhibu. Hii naongea taratibu. Nyie jumuiya mkija kwenye usafi mkiwakuta, waelekezeni, waambieni fanya 1 2 3. Mnapoenda kule mnawasimamisha viti, alafu wakija wanafungua tu nati. Darasa lishadekiwa, fungua nati. Wakidondosha hata karatasi hapo chini haiokoti. Mpaka uje uambie, okoteni. Hivi wazazi wapendwa, naomba niwaulize, hivi mnategemea nini? Labda kuna mbingu nyingine mnayotegemea itakuja baada ya hii tunayosoma huku, labda haipo. Tuwapende watoto wetu, lakini turithishe kitu katika maisha yao. Mtoto asije ikashindikana akienda kwa shangazi, shangazi unakuja kumchukua lini? Vimemshinda. Mtoto akinywa chai, kikombe ni hapo hapo. Akila ugali hapo hapo. Naomba sasa hivi mkae nao meza moja, mle nao, kuleni nao, alafu hata usimwambie toa chooni. Nataka kumfundisha kitu. Usimwambie toa chooni. Kula naye, maliza. Mkimaliza, hebu muangalie nini kinachoendelea. Angalie siku ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ya tatu, yani mfanyie kaadhabu ambako hata kasahau. Mfanyie kaadhabu kadogo ambako hata kasahau. Mtoto hawezi kuosha glasi. Sasa hawezi kuosha glasi, kwa hiyo anaweza kuosha nini? Mbona anaweza kutumia? Kwa hiyo akishatumia wewe unamuoshea, si ndio? Endelea kumuoshea. Kuna mahali atafika hata kuwa na wa kumuoshea. Yeye ndiyo atakayeosha. Mimi siku moja akaniambia, mimi naogopa nitavunja. Nikamwambia sasa naomba uoshe alafu uvunje. Wewe osha alafu vunja. Hakuvunja. Kwa nini avunje? Anavunja kwa sababu gani? Wewe mbona unaosha huvunji? Tuwasaidie hawa watoto jamani. Tunajenga kanisa zuri kubwa hapo. Hatutakuwepo kwenye hilo kanisa wengine labda, lakini wao ndio tunaowaandaa. Haleluya! Na hatuwezi kuwaandaa kwa muujiza wowote zaidi ya kukaa katika neno la Mungu, zaidi ya kuelimika wakiwa ndani ya Mungu. Wanasoma vizuri, hongereni, lakini hakikisha pia elimu ya Mungu inaingia ndani mwao. Haleluya Wakristo, Wakristo, haleluya. Anapotoka asubuhi, hata kama kuna katrakti kazuri unakoweza, usimwekee tu hela ya kula mihogo. Hebu mwekee mwanangu, ule mstari wa kipaimara, naomba ukiwa mapumziko mwanangu, hebu ukumbuke ule mstari. Hivyo hiyo ni nani? Ni muhogo mkubwa sana. Yaani utakuwa ni muhogo kimwili, lakini na kiroho. Hii mihogo tunayokula hata mimi naipenda sana, lakini naila nikiwa nimeshaweka kitu rohoni. Wapendwa wa Kristo, Wakristo wapendwa, neno la Mungu linasema Mungu ni pendo, wapenda watu. Watu ni wewe na mimi. Wewe unampenda kwa sehemu gani? Katika somo la mahubiri tulilosoma linatuonyesha familia ambayo ilikaa vizuri katika imani, ikajali waliokuwa na shida, haikubagua. Kulikuwa na kilema katikati ya ile familia. Sisi mara nyingi tumewatenga hawa wenye shida, tumewatenga. Lakini ashukuriwe Mungu, kanisa letu lina utaratibu mzuri. Hata siku kwenye kanisa tunawajali, lakini kabla halijafika kwenye kanisa, wajali wengine katika Kristo. Usinywe chai pale jirani wakati kuna jirani. Jamani, Mungu, zama za ujinga hizo. Wakati tuna urafiki jimbo hili la Kibaha na jimbo la Sigen, walikuwa wanakuja wazungu. Wale wazungu wakija, na karibu wanakuja, wakija huwaga inatafutwa familia ambapo wataishi, kwa sababu wanakuja kujifunza maisha yetu ya Kiafrika. Sasa wakija, sisi Wakristo tulivyo, tunakaa vikao, tunachagua ile nyumba ambayo ni yani ya viwango, niseme tu hivyo, si ndio jamani eh? Jamani, si ndio? Siku moja ikachaguliwa nyumba ya kiwango, lakini kupita Ikiwa kule kwenye ile nyumba unamuona anafanya nini? Yaani nyumba yake ni size kama ya kibanda, imeezekwa na vibati vibati, mafundi aliviokota, anajua. Sasa yule mzungu akasema, toka tumekuja tunaona mnatupeleka kwenye nyumba nzuri za kifahari, tunapata mahitaji yote kuliko hata ya kule kwetu. Sasa mbona huku tunakopita kuna vitu hivi na hivi tunavyoviona, mnashindwa nini kuvibadilisha? Wale wahusika wakaanza kujikanyaga, angalia chini kama vile ujumbe hawajauelewa. Unafiki hii mbaya, na unafiki kwa Mkristo hautaiona mbingu ng'o. Nageuka hivi ushahesabu mapungufu, nikikaa hivi wewe unayamudu kweli kuhesabu, lakini ya kwako kimya. Sasa wapendwa, alichokuwa anamaanisha huyu mhubiri ni kwamba wapendwa, tujitahidi sisi Wakristo tufanane. Hatuwezi kuwa 100% wote, lakini sio sawa huyo yuko kama analala nje, halafu mnatupitisha hapa na tukitoka hapa tutaacha msaada fulani. Kwa nini na hawa ni Wakristo, ni watoto wa Mungu? Kwa nini na wao wasiwe katika maisha walau Mungu akiyaona anafurahia? Wapendwa wa Kristo, wakati mwingine una mabati wewe unayachoma moto, wakati mwingine una nguzo ambazo wewe huna kazi nazo, lakini kuna mtu akiipata hiyo nguzo yaweza kumvusha hatua. Una mashati wewe sasa hivi mambo yamekaa vizuri, hayakutoshi, usifutie miguu chumbani. Kuna mtu yuko hapo jirani, labda ni mlinzi, hata ni mlinzi wako, mpe hilo shati, fua vizuri, mpe, usimfulie. Mpe vizuri, mwambie tushirikiane ndugu yangu, na sisi kuvaa hii shati, atafurahi. Lakini tusiwe wanyanyapaaji wa familia katikati ya familia ya Mungu. Katika familia zetu najua wapo wahitaji, katika koo zetu wapo wahitaji, na ninajua sasa hivi kwa sababu ya fensi mtu anaweza kuwa mhitaji mpaka akafia ndani. Wewe ukifungua fensi, ukiingia kwenye gari imetoka hiyo, ukirudi ukishuka kwenye gari imetoka nyumbani kwako. Lakini huyu mtu tena inawezekana ndiye aliyekuuzia mpaka kiwanja. Ashukuriwe, kuna Wakristo wengi, Mungu awabariki, wanafanya vizuri. Nasema sawa, umeniuzia kiwanja, lakini naomba nikujengee chumba, tutajua namna tutakavyopatana. Hiyo ni Ukristo, huo ni Jumuiya. Wakati mwingine kuna mtu haji kwenye jumuiya, tafuteni ni kwa nini haji, ana nini? Wapendwa wa Kristo, tuwajali wengine. Kuna watu wanaishi katika ndoa zisizo salama, ndoa hatari, ndoa hatari, hatari, hatari. Ndoa salama ni zile zilizotangazwa tarehe 30 mwezi wa 8. Utashangaa kama kuna ndoa itakayoendelea kubaki, yaani haiko salama, lakini haioni na haijigusi. Wazee wa kanisa mko hapa na viongozi wa jumuiya, piteni kwenye jumuiya zenu, nyumba kwa nyumba. Nyumba za jumuiya ni kuanzia 10 na kuendelea. Gawaneni, piteni, waoneni. Wengine hawana sababu, hawajapata tu mtu wa unajua unachotakiwa kufanya ni 1, 2, 3. Ndio maana umewekwa kwenye zile sehemu. Usikae kwenye ile sehemu kama bwana mkubwa. Umewekwa kwenye ile sehemu kama bwana usiye na faida. Lakini uliye na faida ukifanya yale aliyokuamuru Mungu. Wapendwa wa Kristo, tuna ndoa tarehe 30, ndoa za pamoja. Hizi ndoa huwaga zinakuwa ni za baraka sana. Usidharau ukaona ni kitu. Kwanza zamani hata hakikuwepo hiki kitu. Sasa hivi ni Mungu amependa kiwepo ili kuendelea kuweka maisha bora ya Kikristo nyumbani mwake, madhabahuni mwake. Wapendwa wa Kristo, watoto wasiobatizwa usikae nao nyumbani. Wale watoto ni mali ya Mungu, watendee kila iliyo haki ya Mungu, wajali, waheshimu, hata kama ni watoto, wape haki yao kama watoto. Wazazi, tunaelewana hichi Kiswahili au ni kigumu? Wazazi tunaelewana? Habari ya kipaimara tumeelewana? Naomba ukakague begi la mtoto wa kipaimara leo, akuonyeshe ni nini anachofanya kipaimara, akuonyeshe. Asipokuonyesha, basi naomba uchukue hatua kama mzazi. Haleluya wa Kristo. Mungu anatupenda sana. Mungu hapendi tupotee. Mungu hapendi tupotee katika dhambi. Mungu anapenda jinsi tunavyomtumikia kwa bidii. Tunajenga hekalu, ameagiza tumjengee. Sasa hili hekalu takatifu, sisi tuwe watakatifu wa watakatifu katika jina la Yesu. Tunaendelea kuwatakia utumishi wenye heri huko maofisini, wajali wengine. Wewe ni bosi, mjali aliyeko chini yako. Kama asingekuwepo, ubosi wako usingekuwa ni ubosi. Wewe huwezi kuinama ukafagia ile ofisi, huwezi kuchukua dasta ukafuta ile ofisi, lakini ukiingia na jengo lile linajua umeingia, sawa. Lakini wapo Mungu aliowaweka mbele yako, wajali, wape heshima yao, wape stahili zao. Haleluya. Leo anaweza kuja kuwa juu yako, wewe ukashuka chini yake. Inawezekana. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwa usione nafasi ulio nayo umeitokea jasho, kwa hiyo ni ya kwako milele. No, umeitokea jasho, ni wajibu uitokee jasho, lakini ina mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu. Ameagiza tuwajali wengine, tena sio kuwajali kibinadamu tu, lakini katika Kristo tukiwarithisha ule.